Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Karibu Jumapili, ibada ya Jumapili. Leo tumetembelea katika kanisa la Elimu Pentekosti lililopo Chang'ombe, na pia tumekutana na mwimbaji maarufu wa singeli anaitwa Grey Humbo. Atatueleza namna gani alivyofanyika baraka katika kanisa hili la Elimu Pentekosti Chang'ombe. Karibu Grey.
Amina, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio ibada ya leo tumeona pale ukiamshaamsha na ile nyimbo yako ya na enjoy imekuwa kama faraja na baraka sana kwa kanisa la Elimu la Pentekoste.
Amina, ni kweli Mungu ni mwema sana.
Labda utupe hadithi kwa ufupi kidogo, ilikuweje kuweje mpaka ukaimba na enjoy, na kweli tumeona watu wana enjoy.
Kwa ujumla, unajua kabla sijaokoka nilikuwa ni mtu wa kulia, mtu wa huzuni sana, alafu ni mtu wa mawazo. Lakini baada ya kuokoka nikajikuta Yesu kaondoa yale mawazo, kaondoa huzuni, kanifuta machozi. Kwa hiyo nikajikuta mambo mengi nikiwa kwa Yesu na enjoy. Nikapata msukumo wa kuandika ile nyimbo na enjoy. Na ni kweli wengi wamebarikiwa sana na wengi wanaendelea kuenjoy na Yesu.
Okay, mimi mwenyewe pia Jumapili ya leo nimeenjoy na Yesu na wimbo wa na enjoy. Lakini pia tumeona kwamba wewe umekuwa ni mwimbaji wa tofauti ambaye unaimba nyimbo za singeli. Unadhani huu ufunuo uliupata wapi? Ilikuweje kuweje mpaka ukajikuta unaanza kumsifu Mungu kwa staili ya nyimbo za singeli?
Oh, nashukuru sana, ni swali zuri sana. Unajua, tuanzie pale wakati makabila mengi kwenye ule mnara wa Babeli ule. Katika ule mnara wa Babeli ndo chanzo cha makabila mengi kutokea. Na kwa ujumla sisi wa Afrika kama inavyoonekana tuliletewaga neema ya dini ya Yesu. Lakini tulivyoletewa tuliletewa na staili za nje za uimbaji. Mfano kama leo hivi hizi tunaimba nyimbo za kuabudu, ile ni blues ya Kimarekani. Leo hii Afrika sisi wa Tanzania tunaimba sebene, tunaimba nyimbo za staili za Nigeria. Sebene ni Kongo, alafu Nigeria wana staili zao, lakini sisi wa Tanzania tunaimba hizo. Lakini tunapokwenda nje tunapata changamoto. Je, ni mziki gani wa kwetu? Kwa sababu mimi naenda Nigeria naanza kuimba kama wao na kuwa sina ubora wote kwa sababu wenyewe wana ubora zaidi. Nikajikuta kwamba sisi tuna mziki wetu wa asili kama Tanzania, ndo asili ya nini? Ya singeli. Alafu pili, wengi wanachukuliaga singeli kama ni dhambi. Hakuna mziki wa aina yoyote kuwa ni dhambi, kwa sababu malaika wa sifa alikuwaga ni shetani, na staili zote zilikuwa anamsifia nani? Mungu kabla hajaasi. Na aliasi kwa dhambi ya kutokutii, sio dhambi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo ule mziki wote sisi tunauchukua, tunamtukuza nani? Mungu. Kwa hiyo mimi pia niondoe watu ufahamu wao kuonyesha kwamba wasizani kwamba mziki wa singeli ni dhambi. Sema ni mapokeo aliyoyapata. Ila sisi kama sisi tuna asili ya mziki wetu, na mimi niko lazi kuitambulisha Tanzania kwa mziki wetu wa singeli kwa nia ya gospel kwa mataifa mengine. Ndio maana leo hivi ukienda Burundi, Kenya unaikuta singeli zangu zinapigwa. Why? Kwa sababu wameona ni ladha tofauti na unawakilisha kama mziki wa Kitanzania. Ndio hicho.
Ni kweli tumeona Kenya, Burundi, tuseme East Africa, tumeona wakipiga nyimbo zako, lakini pia tumeona matamasha makubwa ambayo yanaandaliwa hapa Tanzania, waimbaji wakubwa unasimama nao kwenye majukwaa, hawakupi changamoto?
Hapana. Unajua kingine ninachokiangalia mimi nafanya huduma moja kwa moja, mimi najiconnect na Yesu mwenyewe. Kwa ile nguvu ya kupanda pale kupambana na wao, yani katika zile tamasha, anaachia neema, sio mimi. Mimi najikutaga toto anakubali, ila anachojua kabisa ni Mungu ambaye yupo ndani yangu ndo anayeachilia vile.
Ndoto, labda una ndoto yoyote ya kuweza kufanya kolabo na mwimbaji yoyote mkubwa hapa Tanzania au nje ya Tanzania?
Sina ndoto kwa sasa hivi, ila kwa baadaye. Ila kwa sasa hivi nataka Yesu ajitukuze kwanza, anisimamishe yeye kama yeye, ili baadaye ninavyokuwa niko level fulani isisemekane kwamba nimetoka kwa njia ya msanii fulani, ila nionekane nimetoka kwa nguvu ya Kristo.
Hapa watazamaji ambao wanakutazama wanafikiria kwamba sasa hizo nyimbo zako za singeli pamoja na wimbo wako wana enjoy wanaupataje?
Okay. Singeli, nyimbo zangu kwa ujumla tu ukiandika Grey Humbo, ukiingia YouTube unazikuta. Kuna video ya Yesu na kukubali pomle, alafu pia kuna Kuna performance ya tamasha moja kubwa ambalo lilifanyika hapa Dodoma la maelfu ya watu, pia wataona pale, na nyimbo zangu zote watazikuta ziko pale.
Amen. Mpenzi mtazamaji wa Shine Gospel News, kama ulivyoweza kumsikia Grey Humbo na umebarikiwa. Lakini pia Shine News imefungua milango kwa huduma mbalimbali makanisani, lakini pia kwa waimbaji binafsi, kwaya. Unahitaji kuweza kutangaza huduma yako, tangaza nasi Shine News Jumapili makanisani. Naitwa Kadara Komba na hii ni Shine News. Asante.
Amen, niliacha huzuni, sasa tunaenjoy na Yesu. Karibu tena. Niliacha kulia, kulia kitambo. Niliacha huzuni, huzuni kitambo. Niliacha, niliacha, niliacha kulia, kulia kitambo. Niko hapa, niko hapa na Yesu, niko hapa, niko hapa na Bwana, madhabahu ya Jehova, niko hapa. Niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa na Bwana, madhabahu ya Jehova, niko hapa. Oh yeah, yeah. Enjoy, enjoy,